Kuna ile kauli kwamba waimbaji nyimbo za Injili watu ambao hawashirikiani, watu ambao hawapendani. Leo hii kwa Christina tunaona amekuja watu wengi. Hii kauli tunaweka upande gani?
Nadhani kwa kile kilichotokea leo kwa Christina Shusho ni ushahidi tosha kwamba kuna namna ambavyo pia sisi pia tunashirikiana kwenye mambo yetu. Yeah, sidhani kama ni swala ambalo limechukua nafasi kubwa kiwango cha kutuweka kwenye hiyo hali ya kuona kwamba kuna jambo haliko sawa. Hata kama hakukuwepo na ushirikiano mwanzoni, lakini kuna namna fulani hivi nahisi kama sisi tunaenda tunabadilika na kuna kitu kikubwa ambacho tunakifanya kwa pamoja kama waimbaji wa nyimbo za Injili.
Okay, nilimsikia mchungaji mmoja anasema kwamba waimbaji nyimbo za Injili kushirikiana na wasanii wa Bongo Flava hiyo ni utovu wa nidhamu. Tumeona hapo kwa Mama Christina Shusho amekuja akina Rayvanny na wasanii wengine huko duniani. Ukiwa kama mwimbaji unadhani watumishi wa Mungu kualika wasanii wa Bongo Flava ni inashusha muziki wa Injili Tanzania?
Mi Mungu ninayemwamini sio Mungu wa ubaguzi, hicho ni kitu cha kwanza. Injili tulionayo sisi tumeagizwa kuipeleka. Ukiniambia mimi nisionane na Rayvanny, nisionane na Diamond, nisionane na nani, kama unanizuia hata kumjua Mungu niliye naye. Tukirudi kwenye swala la kushirikiana, hapa kuna mambo mawili. Kuna kushirikiana katika nyimbo na kuna kushirikiana kwenye matukio kama haya. Unapoanza kumzungumzia mtu kwamba huyu hastahili kufika kwenye malango yako, yani kwanza ni sio ule upendo ambao Mungu anatufundisha sisi kama Wakristo. Hapa ni sana tunazungumzia sasa ubaguzi, yani tunafanya ubaguzi, na sidhani kama Mungu ametufundisha kwenye kuishi katika hiyo mistari. Kwa mimi naweza nikasema tunakutana na watu katika mazingira ya tofauti tofauti kulingana na nia na madhumuni ya jambo linalotukutanisha. Kuna mazingira tunakutana nao, sioni kama kuna shida yoyote. Kwa mfano kama sehemu kama hii ni mazingira sahihi ya kukutana na mtu yeyote ambaye anaweza akawa yuko supportive kwenye jambo lako. Mimi sidhani kama kuna shida yoyote kwenye hilo.
Na miaka hivi karibuni tumekuwa tukiona wasanii wa Bongo Flava na wasanii wengine wakifanya event kubwa kama hizi na kumwalika Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete kuwa mgeni rasmi. Lakini kwa hii leo tumeona Christina Shusho amefanya hili jambo na limetokea. Hii inawamotivate vipi nyewe kama wasanii wa nyimbo za Injili?
Yaani kwanza hii ni picha nzuri na ni dalili tosha ya kuwaonyesha watu kwamba pia muziki wa Injili umepiga hatua sana. Ukiangalia miaka ya nyuma kiukweli ilikuwa sio rahisi. Kwanza tu sio issue ya kumwalika mheshimiwa au mtu yeyote mwenye cheo kikubwa au kiongozi yeyote wa dini mwenye cheo kikubwa. Haikuwa ni rahisi sana kujumuika naye pamoja kwenye tukio la mtu wa gospel au msanii yeyote wa nyimbo za Injili. Lakini leo hii tukio lolote la mtu yeyote ambaye amejipanga vizuri, anayejihusisha na uimbaji wa nyimbo za Injili, anaweza kafanya tukio kubwa na akamwalika kiongozi yeyote na akahudhuria. Sasa hii inatupa picha kubwa ya kwamba pia muziki wa Injili nchini Tanzania umekuwa na nafasi kubwa sana, na hata kila ambacho tumekuwa tukikifanya kwenye jamii kila mtu anakiona, kuanzia viongozi wa serikali, viongozi wa dini na mtu yeyote aliyeko kwenye nchi yetu.
Sawa, tunaona mtumishi mwenzako Pascal Cassian jana ameweza kuongea kuzungumza neno kwamba ZABRON Singers walitoa kafara ya yule mtu ambaye alifariki ambaye ni Marco. Nikaona ukazungumza pale ukasema bwana wewe ni mtu ambaye huwa unazungumza kutafuta kiki mitandaoni. Pascal Cassian alizungumza katika vyombo vya habari, alisimama katika mitandao akazungumza, na tungependa utujibu kupitia pia vyombo vya habari ilikuwaje kwaje mpaka Pascal kuzungumza kauli kama ile, na ukiwa kama kiongozi wa kundi la ZABRON Singers kauli kama ile ulipokeaje?
Mimi naomba niongee kama mtunzi wa hizi nyimbo za ZABRON Singers. Labda ndo naweza nikaeleweka zaidi. Ukizungumzia kuhusu ZABRON Singers kutoa kafara au ukazungumzia kuhusu sisi kufanya kiki ili tuendelee, naweza nikakupa hesabu ya mafanikio na namna ZABRON Singers ilivyokuwa. Nyimbo iliyotutambulisha ni Mkono wa Bwana. Lakini baada ya Mkono wa Bwana kuna Sweet Sweet. Katikati ya Sweet Sweet kuna nyimbo inaitwa Na Kutuma Wimbo na kuna Uko Single. Hizi ni nyimbo ambazo naweza nikazitaja kwa haraka haraka ambazo zimetupa mafanikio. I mean ZABRON Singers. Sasa unaweza ukazungumzaje kwamba labda kuna jambo lolote tunalifanya ili tuendelee kupandisha brand au kuwa wakubwa, na wakati kuna nyimbo zilizotufanya kuwa wakubwa kabla? Kwa hiyo unaweza ukaangalia kiundani zaidi. Kuna watu wanatumia vibaya majina ya watu, Wanatumia vibaya huduma za watu kwa ajili ya kujipatia kipato au kukuza majina yao au kuongeza views. Na bahati mbaya hili swala linasikitisha sana, kwa sababu kuna watu walioko mjini hizi michezo wanazielewa, lakini kuna watu wako vijijini chochote wanachokiona mtandaoni wanahisi ni jambo la kweli. Kwa hiyo sio kitu kizuri sana kwa watu au mtu yeyote mwenye tabia kama hizi kuendelea. Kwa mfano kama kwenye hiyo clip ya jana, mimi of course mimi huwa sina muda wa kufuatilia vitu kama hivi. Nadhani wewe Bella unanijua vizuri. Yaani mimi huwa sina muda kabisa, lakini kitu ambacho kinasikitisha sana ni kwamba habari kama hizi anafanya mtu kwa maamuzi yake, lakini ni huduma ya Mungu. Mwisho wa siku hivi vitu sisi watu tunamwachia Mungu. Mungu ndo anashughulika na watu wa namna hiyo. Kwa mfano kama hiyo story ya jana, mimi naambiwa tu na watu mpaka amenitaja mimi nimekufa. Yaani unajua ni vitu vingine vya ajabu sana. Kwa hiyo ni kitu kama hicho, sidhani kama nina maelezo zaidi kuhusu hilo swala.
Sawa, lakini pia tunaona alizungumzia ishu ya waimbaji wa nyimbo za Injili ukiwemo na wewe kwenda katika ule mkutano wa CCM Dodoma kwamba hamfanyi huduma bali mpo kwa ajili ya kupiga pesa zaidi. Kauli kama hiyo kwako pia unaitafsiri vipi?
Yeye wakati anasaidiwa na Makonda alikuwa afanye huduma, alikuwa anapiga pesa. Na yeye babake angealikwa na rais angebisha, yani rais amemwalika. Lakini kitu cha mwisho, Mungu anatufundisha kuyatii mamlaka, kuwatii viongozi wa serikali.
Okay.
Sisi tumeitwa pale kwa mwaliko rasmi wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, na tumeenda pale kushuhudia mafanikio ya chama ambacho kinakiongoza serikali. Hatukuona kama kuna shida. Sisi tumealikwa, jamani, watoto wangu njoni muone kile ambacho sisi tumekuwa tukifanya kwa hii miaka 48 chama kimekuwa kikiongoza serikali. Yeye aliona tumeenda kufanya nini kingine zaidi ya hapo, hata kama ametutaja kwa sisi hatukuona kama kuna sababu ya kumbishia kiongozi wetu Mheshimiwa Rais. Mimi ni nani hata nibishane na rais wangu, by the way? Kwa hiyo sisi hatukuona kama kuna shida yoyote ile. Halafu swala la kupiga injili, eti tunafanya injili kwa sababu ya mambo ya pesa. Hivi vitu bwana, hivi vitu yani, anyway, acha nisizungumze kuhusu hilo.
Kauli hiyo ambayo umesema kwamba si rahisi kumpinga rais wa nchi na Injili inatufundisha kwamba tuheshimu mamlaka husika.
Pengine kuna
Ikitokea Mheshimiwa Rais amekualika ukatumbuize kwenye kampeni zake kuelekea uchaguzi unaokuja, vipi nyinyi kama Zabron Singers mnaweza mkaenda?
Hilo swali siwezi kulijibu.
Okay, sawa. Na kuna ile ambalo limeibuka siku za hivi karibuni, watumishi wengi hasa wachungaji wamekuwa na tabia ama namna ya kuweza kuwaita watu maarufu na kuweza kuwapatia zawadi nyingi nyingi, wanapewa magari, pesa na nini, na kwa watu ambao wanaona kama inatumika kama njia fulani hivi ya kupromote, labda kuvutia watu waumini wengi waende kuabudu katika hayo makanisa. Kwa kweli kwenye hili kwa watu waseme, ni sahihi kiongozi wa dini kutoa hizo pesa nini nyingi hasa kwa wakati mmoja kwa watu maarufu?
Mimi sioni kama kuna makosa na sidhani kama ni sahihi kwenye maisha tulionayo kutengeneza madaraja ya watu stahiki kupewa zawadi. Zawadi inamhusu mtu yeyote aliyeko hai kwenye ulimwengu. Huwezi ukasema kwa sababu mimi nafahamika nina jina kubwa au fulani anafahamika na jina kubwa, kwa sababu yeye kapewa zawadi unapata nafasi ya kumjadili. Kwani ni nani mtu sahihi wa kupata zawadi kwenye ulimwengu? Kwa sababu zawadi inatoka kwa mtu yeyote na tunapaswa kuipokea kama zawadi. Swala la hiyo zawadi imeambatana na nini, watu wanaijadili nini, sasa hii inabaki kati ya wewe, imani yako na Mungu wako. Lakini swala la kunipa mimi zawadi, mimi kama nina imani, hata kama hiyo zawadi labda sijui kama ina changamoto gani, mimi kama nina imani kwa Mungu wangu, mimi napokea zawadi, maisha yanaendelea.
Pengine Goodluck alizungumza kitu kimoja akasema kwamba watu wa rohoni alikuwa anamuelewa kile ambacho alikifanya pale. Pengine wewe kwa sababu ni mtu ambaye una ukaribu pia, ni mwimbaji mwenzako pia, uliwahi kuwasiliana naye baada ya tukio lile kutokea, na pia kama mtu wa rohoni pia ulielewa kile ambacho alikifanya pia?
Sitaki kumzungumzia kaka yangu Goodluck, namheshimu sana, tumefahamiana zamani sana, ni rafiki yangu na tumekuwa tukichati, japokuwa baada ya hili tukio kutokea kuna baadhi ya watu waliniambia ongea na rafiki yako hivyo, na nilimpigia simu, hata kama ananisikia hapa, nilijaribu kumpigia simu lakini hakupokea. Sio, nikaona huenda pia ni maamuzi sahihi, kwa sababu sio, sidhani kama ni mimi peke yangu ambaye nimekuwa nikimpigia simu, labda kuna watu wengi wanamapproach kwa sababu ya hiki kilichotokea. Anastahili kuachwa pia ajitafakari, apumzike. Kama kuna wakati sahihi yeye ataona tunaweza tukawasiliana,
Neno lako kwa waimbaji wa muziki wa gospel, hasa wasanii wengi labda wanasema pengine labda katika ups and down katika sanaa ni mambo ya kawaida pia, ili kuondoa hizi misunderstanding, labda depression na nini nini, hasa wazingatie hasa ili kuweza kutokuchukua maamuzi magumu mengine labda mabaya kwa wasanii wenzako, na lipi la kuambia kwa jumla?
Yaani hii dunia ni Mungu peke yake, kwa kumzingatia ni Mungu, hakuna kitu kingine. Maana hata kama ningesema labda ajizingatie mwenyewe, hakuna jambo lolote mwanadamu anaweza kalifanya, hata kama ungelikuwa na akili kiasi gani, pasipo Mungu kukuongoza au kukusaidia ukatoboa. Kwa hiyo kitu ambacho naweza nikajishauri mimi, nikawashauri na waimbaji wenzangu, lakini mtu yeyote ambaye ananisikiliza hapa kwamba wakati mwingine tukimtanguliza Mungu mbele, tukamweka Mungu kwanza, hayo mambo mengine atatupigania, atatushindia na kila kitu kitaenda sawa.
Neno lako moja kabla tujamaliza kuhusu William Ruto, amekuwa ni miongoni mwa marais ambao anawapenda sana na anatoa support kubwa sana kwenu. Pengine la mwisho kwa kuhusu kwa upendeleo.
Nitume tu salamu za pekee na za upendeleo kwake kwamba kiukweli kwamba amekuwa ni rafiki yetu wa karibu, na kitu ambacho huwa kinanifurahisha hata kama nikikumbuka leo hii ni kwamba wakati tuko pale kwa ajili ya mwaliko aliyotupatia, ilikuwa ni moment nzuri kiasi kwamba ni mtu anatambua hadi title ya nyimbo. Wewe naweza nikakuuliza niambie jina la nyimbo moja ya Zablon Singers hauijui, lakini yeye pamoja na familia yake walikuwa wanatuchagulia nyimbo kwa title. Hiyo inamaanisha ni mashabiki zetu. Kwa hiyo tunawashukuru kwa support kubwa, lakini tunawashukuru kwa kuendelea kutufuatilia na waendelee tu kutuombea pia, tuendelee kufanya kazi nzuri, tuwabariki watu wengine wakiwemo wao pia.
Asante sana.
Asante.